Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa bado nipo katika gym ya Don Gym Kinondoni. Nipo na mmoja wa makocha wa Lulu ambaye vile vile naye anaweza akatuambia namna na jinsi gani anatoa support kwa bondia wake ili kuhakikisha kabisa kwamba bondia Lulu anarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kufanya kazi zake vizuri ili kutimiza malengo yake, yani ndio kazi yake ambayo inaendesha maisha yake ya kila siku. Kocha, mambo inakuwaje?
Poa, mambo vipi? Safi kabisa.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani ili washikaji na wadau waweze kuelewa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi salama. Mimi naitwa Madi Dogi, kocha wa Lulu kutoka Kinondoni kwa Ultra Gym.
Yeah, vizuri sana. Na vipi unamzungumziaje boxer Lulu kama unavyomjua, na ni bondia wa muda mrefu sana wa kike na ni bondia mkongwe na sapoti unayompa ili kuhakikisha kabisa anafanya kazi nzuri?
Yani kwamba namshukuru kwamba Lulu nikimwambia kitu kwamba tufanye mazoezi asubuhi, basi tunaamka asubuhi, ana bidii na mazoezi, umeona bwana, na hatujawahi kupoteza katika mapambano yake yote, hivyo hivyo tunashikana shikana na uongozi wangu, umeona bwana. Lakini wapo wengine wanasema Lulu hawezi kuendelea tena kwenye ngumi, ashapotea katika gemu, lakini sisi tunaona bado Lulu ana train vizuri. Yaani ukimwambia hiki anafanya hiki, ukimwambia hiki anafanya hiki, yuko vizuri. Na kama hivi hapa alikuja kupata wadhamini, alisafiri, amerudi hapa hata mwezi hana, lakini bado tuko naye tena gym tunafanya naye mazoezi.
Ya, una kipi cha kuwashauri makocha wenzako na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani? Nini wafanye, nini wajirekebishe ili kufanya kitu kilicho kizuri zaidi kwa maslahi yetu sote?
Tusiwadharau mabondia ambao wameshuka. Umeona? Yaani mtu akikufuata, bwana, mimi nataka nifanye mazoezi, wewe mchukue train naye. Ukisema mkate huyu utamkataa huyu, unamfuata mwingine huyu inakuwa haifai. Sasa mtu kama Lulu alihangaika sana katika gym kutafuta watu wamfanyishe mazoezi. Kila akienda huku anamwambia, ah, bwana mimi sina muda. Mara akienda huku sina muda. Mimi akanipigia simu, bwana Madi, mimi nina game. Umeona bwana, nina game nacheza, lakini kila napoenda kwa kocha ananiambia.
Yaani ina maana wataka kuniambia hata kocha wake aliyekuwa Super D naye alimkataa?
Alimkataa. Umeona, alimkataa.
Yule kule Van Damme wa Kinondoni alimkataa,
Van Damme alikuwa na mambo busy ya kifamilia. Alikuwa na mambo ya familia yake. Kwa hiyo akawa muda hana. Muda anamwambia Lulu ni kwamba aje usiku, Lulu anakuwa muda wake ni asubuhi, kwa sababu muda wote alikuwa kwenye biashara zake. Kwa hiyo basi Super D alimkataa, alimwambia Lulu kwamba wewe huwezi kucheza tena kwenye ringi kwa sababu umeshazaa.
lakini Super D alimkataa. Poleni sana. Ya, kwa maana hiyo sasa una washauri makocha wako kwamba watoe support kwa mabondia.
Watoe support kwa mabondia afu asimdharau mtu. Sasa tulivyomtrain alienda kule akamaliza raundi. Tulicheza wapi ile Masaki next door.
Yeah.
Tukacheza kule tukamaliza raundi zote, hajapigwa KO, ana mapambano karibia 17, hajapoteza KO, hajawahi kupigwa KO.
Lulu uko naye yuko fresh?
Lulu yuko fresh.
Vipi unaonaje training yako unayompa na mazoezi kiujumla na jinsi alivyo tangu ametoka kwenye uzazi, umeona likizo ya uzazi na kurudi katika boxing ili aweze kuendelea kufanya kazi yake kama ilivyokuwa hapo awali kabla hajawa mzazi?
Kuzaa sio sababu ya kusema wewe utashindwa kucheza. Unaweza ukazaa ukamaliza ukimeshamaliza kulea ukarudi kupigana kama kawaida. Yaani kuzaa sio sababu ya kusema kwamba labda ndio umeishiwa nguvu.
Vizuri sana. Nikiripoti kutoka hapa Kinondoni Gym, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.